Kama ulivyokwisha kuwasikia, kwaya ya Bikira Maria wa Rozari parokia hii ya Kange wamesema wana safari ya kuja Nairobi parokia Limuru kwa ajili ya uinjilishaji. Wakati huu wanaendelea na mazoezi, na siku ya leo tutajaribu kufanya interview na baadhi ya wanakwaya, lakini pamoja na viongozi na walimu wa kwaya ili kuweza kujua maandalizi ya safari hii yamefikia sehemu gani kwa ajili ya kufika Nairobi ile tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka huu 2023. Kaa nasi mwanzo hadi mwisho katika siku ya leo kuweza kujua yanayoendelea. Hapa nipo na mwanakwaya kwaya Bikira Maria Rozari Kange, ningeomba ujitambulishe majina yako.
Jina naitwa Jeni Josefu Mtote, naimba sauti ya pili, kwaya Bikira Maria wa Rozari Kange, Tanga. Kwa mimi binafsi, kwa kujiandaa, kwanza nimejiandaa kiroho. Tulifanyiwa semina katika kigango chetu, katika parokia yetu ya Bikira Maria wa Rozari. Tumefanya semina hiyo ya maandalizi kwanza kiroho na pia kiuimbaji, jinsi gani mwimbaji awe anatakiwa awe. Pia tumejiandaa kwa vitu mbalimbali kama vile yani kisaikolojia kwamba tunaenda nchi nyingine. Kwa hiyo ina maana kuna vitu vingi ambavyo viko mbele yetu. Kwa hiyo tumeandalia kisaikolojia kwa ajili ya kwenda nje ya nchi, na maana sisi tunavuka mipaka ya nchi nyingine. Kwa hiyo tumejiandaa na vitu vingi ikiwemo uimbaji. Nimejiandaa vizuri kumwimbia Mungu, niutumie utume wangu vizuri. Kwa jinsi gani niutumie utume wangu vizuri kama jinsi tulivyofundishwa, hasa ukizingatia tulikuwa katika semina ya kiroho. Watu wa Kenya mtupokee vizuri kwa kuwa kwanza tunakuja tumejiandaa kiroho, pili tumekuja kiutume zaidi kwa kuwa tuna furaha, tuna shauku kwa kuwa tunakwenda, tunakuja tukiwa tumejiandaa kihivyo ili tuje tuonyeshe vitu vyetu kutoka huko Tanzania. Na sisi nataka tupate mapya kutoka huko Kenya. Kwa hiyo tunaomba mtupokee vizuri, mtegemee mazuri kutoka kwetu.
Hapa nipo na mwanakwaya mwingine wa kwaya Bikira Maria wa Rozari parokia ya Kange. Ningeomba uweze kujitambulisha majina yako na uzungumzie kwa kifupi kuhusiana na safari ya Nairobi.
Naitwa Thomas Adolf Salakana, ninaimba sauti ya nne. Tumekuja Nairobi hapa kuja kuimba, kuinjilisha, na furaha yetu kubwa ni kwamba tumeiona Nairobi hasa kwa safari hii njema ya kuja kuinjilisha, na tunaamini kabisa kwamba itakuwa na mafanikio kwa kiasi cha kutosha.
Mzee Thomas, naona umesema upo Nairobi wakati bado hatujaenda Nairobi. Naamini kuna jambo limekufanya ukasema hivyo.
Ama kwa hakika, kwa furaha nilionayo, nimejiona kama tayari nimeshaingia Nairobi, lakini Nairobi hasa ni tarehe 18. Kwa hiyo naamini siku hiyo itakuwa ni siku njema na tutakwenda safari yetu kama ambavyo tumepanga.
Kwa hiyo bado inaendelea na maandalizi kwa ajili inajinua kwa ajili ya Jumapili ya ijayo, lakini pia wakiwa wanafanya mazoezi kwa ajili ya safari ya Nairobi ya tarehe 18 mwezi wa 8. Tuzidi kuwafuatilia kuweza kupata mengi zaidi kutoka kwao.
Kwa jina naitwa Oliver, ninaimba sauti ya kwanza. Nimeanza kuimba kwa Bikira Maria Rozari tangu mwaka 1989. Kwa sasa tuko kwenye maandalizi ya kuelekea na Nairobi Limuru, ila tunaomba waumini na wadau mbalimbali waweze kutuombea tuweze kufikia hiyo siku ya safari. Watu wa Nairobi watarajie mambo mazuri kutoka kwetu, sababu tunakwenda kuinjilisha kwa njia ya sala na uimbaji.
Hapa nimekutana na mwalimu kiongozi wa kwaya ya Bikira Maria Rozari parokia ya Kange. Labda mwalimu ujitambulishe kwa majina yako, lakini utuweze kutueleza maandalizi hadi sasa yamefikiaje kuelekea safari ya Nairobi tarehe 18 mwezi wa 8.
Nashukuru sana. Mimi naitwa John Simoni Masawe, ni mwalimu wa kwaya ya Bikira Maria Rozari Kange, Tanga. Maandalizi ni mazuri kama unavyoona, wanakwaya wamejipanga vizuri, tumejiandaa kwa nyimbo kwa kushirikiana na walimu ambao tupo nao, na tunaamini kwamba tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2023 tutaenda kuinjilisha vizuri sana kule Nairobi Limuru.
Mwalimu, tunakufahamu kwamba wewe pia ni mtaalamu mzuri sana wa kupiga kinanda. Labda Kwa kionjo kidogo tu waonjeshe watu wa Nairobi waone vitu gani watavipata siku ya tarehe 18 mwezi wa 8.
Ninaitwa Victor Mwapwele, ni katibu wa kwaya ya Bikira Maria Mama wa Rozari hapa Kange, katika parokia ya Bikira Maria Mama wa Rozari Kange, Tanga. Tupo katika maandalizi ya safari yetu ya kuelekea Nairobi katika parokia ya Limuru, Kenya, na maandalizi yanakwenda vizuri. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa kila mwanakwaya kashapata pasipoti yake, lakini vile vibali muhimu kama chanjo, wanakwaya wote wameshapata chanjo ya corona, lakini taratibu za kiafya, kwa kuwa kule Nairobi ni baridi zaidi, tumewasisitiza wanakwaya wawe na vifaa vya kukinga baridi. Zaidi ya yote, kwa kushirikiana na kamati ya ufundi, wanakwaya wote wamejipanga vizuri katika pamoja na benchi la ufundi wamejipanga vizuri katika kufundisha nyimbo. Kwa hiyo tuna uhakika mpaka kufikia sasa tuko tayari kuja Nairobi hapo katika parokia ya Limuru, kwa kuwa maandalizi yote ya uhakika yamekamilika. Na hivi tutaenda kwa Baba Askofu mteule kwa ajili ya kwenda kuchukua baraka na kumwaga ikifika tarehe 18 ili kuelekea huko Limuru, Nairobi, Kenya.
Wasemaje?